Shem, mimi na tatizo, naomba unisaidie. Bila shaka unafahamu mdogo wangu mambo yake. Kila siku anakuja kukulalamikia hapa juu ya mdogo wako. Mdogo wako anafanya kubadilisha wanaume kila leo. Kila siku nafanya swala la kumfumania. Lakini namfumania mimi nasamehe. Na hapo naweza nikamfumania na bado asikubali kwamba kafumaniwa. Yaani ni mtata na kuwa juu. Yaani kifupi sina amani kabisa na yeye. Sasa mimi nataka tufanye kitu, unisaidie kitu. Nataka tufanye deal. Tufanye deal. Nahitaji ajue mimi na wewe tunatoka. Yaani mimi na wewe ni wapenzi.
Shemeji bwana. Yaani umefikia huko kabisa?
Si kana kwamba wapenzi kweli, hapana. Ila nataka ajue kwamba mimi na wewe ni wapenzi. Na ajue kabisa kwamba mimi na wewe nime fall in love kabisa. Unaona? Na ikiwezekana ajue kwamba mimi naishi hapa kwako. Ina maana mimi nikienda kazini nitakuwa nitoka kazini napitia hapa kwako, nakaa hapa usiku naenda kulala kwako. Ni kama vile tunaigiza kama wasanii wanavyofanya.
Shemeji, unanipa mtihani. Unavyomjua mdogo wangu yule, alitokuwa jepo kubwa.
Sidhani kama anipendi basi alitokuja kuwa tatizo. Lakini akikasirika ndo tunapotaka, kwa sababu kama kakasirika naamini basi atakuwa ananipenda, labda anafanya kwa tamaa ya pesa na kutoridhika kwake.
Shemeji, jamani, nini unanipa mtihani mkubwa kweli kweli. Yaani mpaka hapa nafikiria. Hata sijui la kufanya. Basi sawa, mimi nimekuelewa shemeji yangu. Nitakusaidia.
Da, basi nitashukuru sana. Ah, ngoja mimi nitoke.
Ah, shemeji yauli.
Bwana, hata hiyo ya kula ninayo.
Na, ungekula hata kidogo, mimi nishapika huko. Ndo kama hivyo mdogo wangu, nakuomba liishie tu kwetu. Isije kuwa majirani wote wakajua. Mimi nimeteleza na nimekwambia mdogo wangu nimekosa. Naomba kabisa mdogo wangu nisamee, mimi pia binadamu.
Sasa nikwambie dada, ungekuwa unaitaka amani, usingetembea na mpenzi wangu. Kwa hiyo umekosa wapenzi wengine huko nje mpaka utoke na mpenzi wangu mimi. Kama ni handsome sana kakuchanganya kakuvuruga. Eh?
Ni kweli mdogo wangu, najua. Na ndio maana nikaona tu nikwambie, na nikaona yani siwezi kukuficha. Ni kweli imetokea mdogo wangu, nimeteleza na kuomba sana mdogo wangu, nakuomba.
Sikia nikwambie dada.
Nakuomba sana mdogo wangu yaishi.
Mimi nikikwambia nakusamehe, nitakuwa nakudanganya. Yaani roho yangu sasa hivi sina roho ya kusamehe. Sijui umenielewa hapo. Yaani hapa hili jambo aliishi mpaka mmoja wetu kati yetu sisi aingie kaburini.
Najua unakuja kwangu.
Ni kweli kabisa. Maana kupigia simu zangu hata upokei.
Ah, wewe mwenyewe unajua mabando ya kichawi kuweka tabu, wifi venyewe adimu. Sipo online. Ila wewe unataka pembe. Unataka pembe la kichawi uongo?
Ni kweli.
Na nia yako mbaya, uongo? Uongo? Haya mama, Ili dude nimelitoa mbali ujue, lina masharti magumu, utaweza?
Naweza.
Unaweza eh? Hebu tuone. Unaweza?
Sikia nikwambie Chuma. Mimi mpaka nimechukua uamuzi wa kuja kwako, namaanisha kwamba na kile kinachoenda kukifanya na kiweze vilivyo. Si unanielewa Chuma?
Eh. Ehe, limekukubali.
Aha, niambie ndugu yangu.
Sultani, ni michezo naicheza. Acha. Na athari zake utakuja kuziona baadaye Sultani. Kwani sio mkweli? Eh?
Kwa nini labda? Alafu hizi hii michezo na kitu ninachokifanya nakielewa. Naelewa mwanzo wake, naelewa mwisho wake. Mimi ni mtu mzima, nina akili tambuzi za kutambua majambo. Kwa hiyo hata uko baadaye unaposemea wewe, hatutofika, tunakuwa tayari tushakamilisha.
Sultani, hebu achana na hayo mambo basi. Yaacha, yani yaacha kaa hivyo hivyo tu. Kwa nini inakuwa hivyo? Acha.
Nasikiliza Lizi, ikiwa mimi nimeumia na yeye aumie kama mimi nilivyoumia, tugawane maumivu. Siwezi kukubali. Na Waswahili wanakuambia ukilikoroga lazima ulinywe. Mimi nimeshalikoroga, lazima nilinywe, nimalize. Nikishamaliza hapo, mimi nitamwachia, lakini sikubali mpaka nikamilishe ninachotaka kukifanya.
Sawa, mimi nipo.
Ila nikushauri kitu kimoja tu,
Utakuja kuniambia.
haya mambo ya kuhusu, acha umbea.
Sawa, mimi mbea, ila nakwambia utakuja kuniambia. Mimi nipo hapa.
Sultani! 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 Njoo! Sultani!
Vipi?
Ona.
Nini?
Ona pale, una pembe linatoka moshi.
Nini?
Pembe linatoka moshi, uone.
Jamani, pembe iko wapi?
Lile pale.
Sasa kuna pembe gani bwana? Sikuelewi Amina.
Lile pale pembe linatoka moshi.
Amina wewe, hebu acha. Sikia, acha hayo mawazo yako ya ajabu ajabu hayo.
Sina mawazo, sina mawazo.
Sasa pembe lipo wapi pale?
Lile pale, wewe kwani uoni?
Amina jamani.
Hilo hapo, usilishike, usilishike.
Sasa kuna pembe bwana, sioni pembe, sioni chochote.
Hilo hapo.
Sikia Amina, hayo mawazo yako hayo. Mawazo yako hayo.
Sina mawazo ya Mungu tena hapo pembe natoka moshi.
Pembe liko wapi bwana? Pembe liko wapi? Hebu sikia. Chukua maji, nenda chooni.
Mimi siendi chooni, siendi. Siendi.
Amina. Hebu chukua ndoo uende chooni bwana.
Siendi chooni, mimi siendi. Siendi.
Basi nikusaidie uingie ndani. Sasa basi utajisaidia ndani sasa.
Una nini? Acha masiala hapana. Wewe uone moshi?
Moshi wa nini sasa?
Uko serious, naona moshi hapo ndani ya sister.
Sikiliza, inawezekana mzindiko yao la sister hilo.
La sister.
Achana mambo mengine. Twende na safari yetu bwana. Nisikilize. Utakuja kuuponza mengine ya kuhusu afu mtoto wa kiume unajua. Achana na hayo mambo. Twende na safari yetu bwana.
Kumbe vipi?
Moshi moshi. Acha habari hizo.
Vipi tena dada?
Yaani ndugu yenu huyu alichonifanyia sio poa kabisa. Yaani sio fair kabisa.
Kafanya nini tena dada?
Mnaona alichonifanyia Amina?
Ndio maana kafanya nini?
Yaani ameamua kutembea na bwanangu.
Katoka na bwanako?
Ndio.
Kweli hapo kosea sana da Amina.
Yaani kama si kama nilikuwa nanunia hivi mimi nilipokuwa ni na mpenzi wangu ule jamani. Eh? Yaani kwamba roho ilikuwa inamkereketa yani.
Dada kweli kakosea, lakini tunakuomba msamehe tu dada. Ni akupita tufanya.
Nyingine mnapenda msamaha nyie, msamehe tu kirahisi rahisi eh? Eh?
Hapana.
Hivi mnajua kuumizwa nyie? Mnajua kuumizwa nyie?
Nisikilize dada. Kashakosea na ndio maana nakwambia wewe msamehe tu. Haina jinsi, ni ndugu yako yule. Msifikie hatua kubwa hivyo dada. Sawa?
Ai, sasa Amina jamani, Amina. Unajua na wanaume wengine huko nje mpaka toke na mpenzi wangu mimi. Ah. Kwa hiyo mwanaume wangu mimi ndio kaona kama namfaa. Si ndio? Ngoja sasa yule naona wajua upande wangu wa pili. Nitamuonyesha kama mimi ni nani.
Ah, dada, usikie huko dada bana. Sikia nikwambie blaza. Unajua kwa sasa katika familia yetu tumebaki sisi na dada zetu. Na kama unavyofahamu kuwa sisi hatuna mama wala baba. Ndio. Imana wazazi wetu waliobaki kwa sasa ni dada Jasmine na dada Amina. Maana dada Jasmine na Amina ni baba au Amina na Jasmine ni mama. Hivyo unavyoona kama vile katika varangati yao akili yao, yale matatizo yao kwa sasa wapo sawa. Mimi na wewe nataka tuweke sawa dada zetu wawe katika mstari kama walikuwa mara kwanza. Hapo si unalionaje swala hilo ndugu yangu?
Ni kweli kabisa unachosema ndugu yangu. Na katika siku zote leo umeongea pointi sana alisikutegemea. Ila sasa tunafanyaje fanyaje sasa?
Hapo cha msingi ndugu yangu mimi nachokiona. Maana mimi na wewe ndo majembe.
Ndio.
Cha msingi inabidi mimi na wewe tutenge muda wetu tuzungumze na dada Jasmine, tumweke chini, tumweke sawa ili familia yetu iwe kama mara ya kwanza katika upendo.
Sasa hapa mimi salio sina. Ngoja kama vipi niende dukani pale nikachukue vocha ili nipige dada Jasi
Kusudi tuweke mambo sawa. Basi sawa, fanya hivyo ndugu yangu. Ila usikawie tena ukapita sehemu kapiga piga story. Wahi kwanza tufanye mambo ya maana. Basi poa, ngoja mimi nikachukue vocha kwanza pale. Ah, sawa. Takukuta basi. Poa. Dada, tumekuita hapa nia na madhumuni utusikilize wadogo zako juu ya dada yetu Amina.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo tunaombi, mimi na mwenzangu hapa tumekaa tumejadili, tunakuomba umsamehe dada yetu Amina, maana haiwezekani maisha haya yataenda hivyo mpaka lini? Ni kweli unavyosema ndugu yangu. Kweli dada, naomba usamehe. Hii ni ndugu, na kama unavyojua damu nzito kuliko maji. Hivyo tunaomba usamehe.
Mm. Nisikilizeni, mimi sitoi msamaha wa aina yoyote.
Sasa kwa nini dada yangu anakuwa mgumu hivyo? Msamehe, nyinyi ni ndugu. Sasa dada, ukiongea kauli kama hizo inakuwa haipendezi. Alafu ukizingatia sisi sote familia. Kama usipomsamehe wewe yule unataka msamehe nani? Na aliyakuwa sisi wote wamoja hapa. Wewe unaona sahihi dada? Eti haya, anaongea nini dada jamani? Hebu mueleweshe.
Jamani, nimeshasema simsamehi, eh? Jamani, hivi mnajua nilichonifanyia nyie, eh? Mnaongea tu msamehe, msamehe. Nimeshasema simsamehi basi. Au umenichoka niondoke?
Dada, unapaswa tusikilize na sisi wadogo zako, lakini mbona kwa tusikilizi? Tusikilize na sisi basi. Sisi tunakuomba dada, msamehe.
Yes. Uso wako unaonesha fika na sura yako pia inaonesha fika kwamba wewe ndio umemfanyia kitu cha ajabu Amina. Si ndio?
Ndio. Mimi ndo nimefanya. Sasa unashangaa nini?
Unasemaje Jasi? Mbona
Kuna lipi geni jijini hapa?
Oh my God. My God. Jasi, ina maana umekuwa na roho mbaya kiasi hicho? Jasi, umekuwa na roho ya kinyama kiasi hicho?
Sikiliza nikwambie. Kwa sababu ya penzi lako nipo tayari hata kuwa dunia nzima, sio dada yangu tu. Sio
Jasi, yaani unaangalia mapenzi baada ya uangalia utu wa mtu.
ndio. Sipo tayari nikupoteze.
Yule ni dada yako, nyinyi ndugu, unajua. Kwa nini unafanya vitu hivyo?
Dadangu mimi inaniuma sana ninapoona yuko na dadangu. Naumia sana. Kwa maana niamua bora tu nimtunge mimi mwenyewe.
Kiukweli umenisikitisha sana, kiukweli umenihuzunisha sana. Sikia Jasi, kitu ambacho ukijui, naomba leo nikwambie ukweli. Leo nikudadavulie ukweli. Mimi na Amina dada yako hatuna mahusiano yoyote.
Eh?
Mimi na Amina dada yako hatuna mahusiano yoyote, si umenielewa? Mimi na Amina ni marafiki tu, ila kwa jinsi ulivyokuwa unanifanyia vituko, kwa jinsi ulivyokuwa unanichiti, kwa jinsi ulivyokuwa unanisaliti, nimeamua kwenda kufanya deal na Amina kwamba nijifanye mimi na yeye ni wapenzi, nijifanye mimi na yeye mke na mume, nijifanye mimi na yeye tunaishi pamoja, lakini kitu ambacho si kweli. Nilikuwa nashinda pale asubuhi mpaka jioni, kisha usiku naenda kulala kwangu. Kama umemfanyia vibaya Amina, naomba nenda kamuokoe Amina. Kama umemfanyia vibaya Amina, nenda kategue mtego, Amina ahusiki, na ukichelewa utamuua dada yako wewe mwenyewe kwa mkono wako. Kweli.
Na sasa
Unaniuzi.
Chuma. Chuma. Sikia nikwambie. Nakuomba. Naomba utegue ile pembe.
Tumbo kaa chupa. Unaniuzi. Lile kama hujui jini, na jini lishakunywa midamu yake, hapo hakuna msaada.
Lakini Chuma, naomba utafute njia inayotumisha ndio kumsaidia. Yule mtu hana hatia yoyote. Eh? Na tunavyoongea muda huu, yaani anaweza kukata roho muda sio mrefu.
Labda nikuue uende naye, maana mi kichawi yako,
Chuma. Chuma ipo chini ya miguu yako. Naomba utegue ile pembe Chuma. Yule mtu hana hatia.
labda nikuue eh?
Hamna.
Ah, toka toka,
Lakini Chuma, naomba unisaidie.
nenda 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 bwana. Ah, mi nitakuua wewe. Tumbo kaa chupa.
Sikilize nikwambie dadangu. Hapa unavyoona nyumbani kwa dada Amina yupo hoi, ana hali mbaya sana, anaumwa sana. Na unavyoona pale nyumbani kwa dada Amina kuna ndugu zetu wote kasoro tu wewe dadangu peke yako haujatokea. Na ninajua kabisa kwa nini hujatokea dadangu.
Kwa sababu gani?
Hivyo ninachokuomba kitu kimoja tu dadangu. Nenda kwa dada Amina pakitoe kitu chokiweka.
Kitu nimeweka nini? Eh? Nakuuliza nimeweka nini?
Dada, nakuomba katengue kitu chokiweka kwa dada Amina.
Sasa nakutoa nini? Naenda kutoa msingi au? Eh? Nimefukia nini mimi pale? Sikia nikwambie, kwenda kumuona au kutokwenda kumuona ni maamuzi yangu mimi. Sawa? Wangapi wanaumwa? Yaani anataka kuona yeye. Sikia nikwambie, kama unaona kuongea mimi naomba niondoke.
Lakini tambua dada, ni dada yako pia.
Sawa.
Unachofanya sio dada.
Ngatengua uzio.
Sio maisha dada yangu unachofanya.
Halo. Suru hapa. Sasa hapa kuna tatizo. Dada yenu amedondoka. Amedondoka ghafla. Na hapa alipo anatoka damu puani na mdomoni. Yaani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, kiukweli nimechanganyikiwa. Naomba nijoin haraka tujue tunafanya. Ah, sawa. Sawa sawa sawa. Ndugu zangu, kama nilivyopigia simu, kiuhalisia mgonjwa hali yake ni mbaya sana.
Ndio.
Yaani imekuwa ghafla kwa sababu nilivyohadisiwa, kwa sababu mimi nilitoka, nilivyohadisiwa amedondoka. Kwa hiyo huyu ndio amemuona kipindi afanya nini? Anadondoka. Maana akasema wale wapigie simu ili tujue sasa tunafanyaje.
Nisikilizeni jamani. Hapo cha haraka haraka ninachokiona mimi, jambo la kwanza tumuisheni hospitali. Au mnasemaje?
Ni kweli, ni kweli. Yaani twende hospitali ili tu labda inaweza kawa pressure ghafla na nini.
Sahihi kabisa.
Hospitali mimi nakataa. Tumpelekeni yule kwa mtaalamu.
Kwa sababu unajua kuanguka inaweza kawa kizunguzungu ghafla, wingi wa damu, damu imekuwa nyingi, mtu kadondoka, pressure ya kupanda na ya kushuka, mtu pia anaweza kadondoka.
Ndio.
Na magonjwa mengi hapo yanasababishwa na kudondoka. Sasa unavyosema kwamba tumpeleke sijui kwa mganga, waganga siku hizi wapiga dili ni wengi, unajua waganga wa ukweli ni wachache sana, lakini wapiga dili wamekuwa wengi sana.
Nisikilizeni jamani.
Mimi mwenyewe naungana na huyo kabisa. Yule sio wa kwenda hospitali. Cha msingi yule kwenda naye kwa mtaalamu. Ila kama mtataka kwenda naye hospitali mkimkosa, haya, ila ushauri wangu kwa mtaalamu tu. Naungana na huyo kabisa.
Wale wasemaje, badala ya kusupport ndio hospitali una support kwa mtaalamu.
Mtakuja kunikumbuka. Yule twendeni naye kwa mtaalamu. Kwa hospitali mtamkosa. Ila kama bado hamnielewi, mimi nawaachia kwa elimu.
Vipi? Damina anaendelea?
Kwa nini taarifa? Damina amefariki.
Eh?
Eh, amefariki Damina. Usishtuke dada. Hii ndio hali halisi iliyotokea. Hivyo hapo unapokuona ndugu zako tulikuwa katika process ya kupanga ya mazishi.
Damina amefariki.
Ndio dada. Usilie dada, usilie dada. Pole. Kazi ya Mungu haina makosa dada. Hivyo tuwe na uvumilivu.
Jamani, mimi ndo chanzo.
Basi dada yetu usilie, usisikie vibaya, usilie.
Mungu mtu ambaye ana hatia. Mungu wangu jamani, hivi tamaa zangu za kijinga mimi jamani. Dadangu hivi ana hatia.
Na kwa nini dada yetu mpaka unafikia hatua hiyo?
Damina, naomba unisamehe dadangu.
Basi dada, nyamaza.
Niuma sana. Niuma sana.
Nyamaza dada.